Hiyo mimi nataka niwaulize viongozi wale wengine wote, sisi wote tuliopata nafasi ya uongozi, kama tunataka kuendelea na uongozi katika taifa letu la Kenya, everybody must have a track record. Si kila kiongozi amepatiwa nafasi ya kuongoza atoe ile mpango amefanya? Kama mtu amekuwa kiongozi miaka 10, si atuambie track record yake ya miaka 10? Na yule wa miaka 40, si atuambie miaka 40 amekuwa akifanya nini Kenya hii? Sijui kama tunaelewana jameni. Tuendelee ama tuendelee? Kwa hivyo mimi nataka niwaambie wale majamaa, kwa sababu nilisikia juzi wanajaribu kunirudishia maneno. Mimi nataka niwaambie, sikizeni my friends, Kenya inataka viongozi wenye wako na track record. Hawataki viongozi ya guesswork na maneno matupu. Kama wewe ni kiongozi wa miaka 40 years, barabara ya kwenda kwako bado ni ya vumbi. Na sio hiyo peke yake, haujaonekana mahali popote umejenga barabara mahali popote Kenya. Sasa wewe unataka kuongoza Kenya upeleke wapi? Sijui kama tunaelewana. And I am not talking about somebody who has not planned a road to their homestead. I am talking about people who have never had a plan of any nature to build any road, not just to their homes or to any part of Kenya. They have no track record. Mimi naweza kusema hakuna county katika taifa letu la Kenya ambayo sijapanga na kujenga barabara in this Kenya. I want to ask my competitors, your track record of 40 years, tell us, barabara gani mulijenga? Mimi hii ya Sekenani tulikuja kuanzisha na Uhuru Kenyatta, ni kweli ama si kweli? Hapa Narok tuko na barabara karibu sita tunajenga, na Ledama amesema hapa, ni kweli ama si kweli? Nyinyi watu wa 40 years, mtuambie, sio barabara ya kwenda kwenu, sio barabara kwa kwenda majirani, sio barabara ya kwenda any part of Kenya. You have no record. Alafu mnataka kutuambia ya kwamba tuwapatie uongozi ya Kenya ndio mufanye nothing? Hapana, hapana, hapana.